Mtoto wa Neema.
Kito Production. Ouais, Petit Blaise. Yon Stéphanie.
Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Papa Masifa. Nitaanza kwa kukuuliza swali, wewe unanisikiliza kupitia Masifa Entertainment. Je, hivi sura na roho ni kitu kimoja? So hebu nisikilize, naomba unitege sikio uweze kusikiliza kitu ambacho nataka kukuambia. Mwanamuziki au mwimbaji wa nyimbo za Injili toka Marekani, huyu si mwingine, anaitwa Saint Stephanie Obedi. Anakuja na ujio mpya. Ni kwa mara ya kwanza mimi nimemuona amekuja na amemshirikisha mwimbaji mwingine tofauti. Huyu anaitwa nafikiri anashirikiana na waimbaji watatu. Anashirikiana na MRT pamoja na Salumu Bini Obedi. So anakuja na wimbo ambao unaitwa au utakwenda kwa jina la Sura Sio Roho, au Sura Si Roho. Yani sura hii ambayo umeniona nayo au unaweza ukaniona nayo sio roho. Sasa sisi Masifa Entertainment tuna maswali mengi. Unajua ukisikiliza title kama hii ya kusema sura sio roho, sijui ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako. Sasa sisi kama gisi tunavyokuambia, sisi kazi yetu ni kuletea mambo yale ambayo yanaendelea kwenye entertainment. Hii sura sio roho ni kitu gani? So tutaamua leo kumpigia ndugu Stefani aweze kutufungukia au aweze kutuambia ni kitu gani hapa ambacho anataka kutuambia na wimbo wake huu ambao utakwenda kwa jina la Sura Sio Roho ni kitu gani. Au na ukiangalia tena kwenye cover ya wimbo huu kuna mtu ameonekana amevaa suti nyeusi yenye mistari nyeupe, yupo kama anakusalimia, lakini mkono mwingine ameficha kisu. Sasa ukiangalia picha hii, kwa sisi ambao wenye tumefanya media, kuna mambo yale ya kufanya research, ina vitu vingi. Ukiangalia rangi ya cover ya video kwanza ina red, na rangi nyekundu, na rangi nyekundu kwenye mambo hii ya marangi, nafikiri kwa wale ambao wanaelewa wanajua inamaanisha kitu gani. Ukiangalia mavazi, hii rangi ya black ina vitu vingi ambavyo vinaongea. So lakini mimi sitaki kuongea mambo mengi, chukue muda wako kidogo tu tuende tumsikilize Stefani atatuambia kitu gani, wimbo utatoka lini na kitu gani na kwa nini sura sio roho. So nakwenda kumpigia ndugu Stefani, tukimpata tuende kumsikiliza atatuambia nini kuhusu kazi hii ya ambayo anategemea, anatarajia kutoa muda wowote kuanzia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ndugu Stefani.
Amina kaka, hali inakuwaje kwenu?
Tunashukuru sana, tunakupigia simu kutoka Masifa Entertainment Studio hapa. Tuna shukuru Mungu na twende pamoja kabisa. Nataka kwanza tumeona cover ya wimbo mpya na wimbo unakwenda kwa jina la Sura Sio Roho. Maswali yako mengi hapa, sisi tumekupigia simu tunataka kujua kwa nini hii title, wimbo huu unamaanisha nini au title hii inamaanisha nini?
Oya, kama tairo yenyewe ilivyojitafsiri ya kwamba sura si roho.
Ndio. Ndio.
Ni baada ya kuona wapo watu aidha kuna vitu vinaweza vikaonesha mwonekano wa nje ukawa mzuri, lakini ndani ikawa tofauti na vile ulivyo mwonekano wa nje.
Ndio. Ndio.
Ndo nadhani hapo ndo zaidi sura si roho imebeba.
So unataka kutuambia kwa sisi, kwa wale ambao wanataka kusikiliza mengi zaidi, inabidi wasikilize, wasubiri wimbo huu. Wimbo huu ndugu, utatoka siku gani au ni lini utakuwa hewani? Kwa sababu sisi tunataka tusikie hii Sura Sio Roho. Lini utakuwa hewani?
Sura si roho itakuwa hewani Saturday na saa 5 kamili za Iowa.
Saa 5 kamili za hiyo. Itakuwa video au itakuwa audio?
Sura si roho itaanza audio and baada ya audio kisha video itafuata pia.
Ndio.
So ni kwa mara ya kwanza tumeona unakwenda kuachia kazi yako bila ndugu Boniface. Imekuwaje wimbo huu wa Sura Sio Roho, au ndo mumeachana ndo maana umesema Sura Sio Roho? Unataka ku
La, la, la.
Ndiyo.
Sura si roho si kwamba nimeachana na ndugu yangu.
Ndiyo.
Nakumbuka siku ambako Sura si Roho imefanyika, si tunakuaga na ile studio ya nyumbani.
Ndiyo. Home studio.
Yeah, mi nakumbuka siku hiyo ilikuwa Saturday, ndo maana last time nilikwambiaga mi nikiwa DJ Boniface anakuwa anaimba. Aidha mimi kama sikuwa kule yeye anaimba.
Ndiyo.
So lakini siku hiyo nakumbuka alikuwa ametumika, lakini ndo kwenye maandalizi ya mkewe anajiandaandaa kuzaa. Yeah.
Okay. So like sasa kwenye wimbo huu wa Sura Sio Roho, ni injili unatangaza au kuna watu umewatengenezea wimbo huu?
Hello, sura si roho ni jiwe la gizani, naweza nikasema hivyo. Basi yule atakayesema like, yani yule atakayesema basi ndo labda jiwe limempata.
Ndiyo.
Lakini kama mhubiri unagawa vidonge, lakini haujui ni yupi anaugua.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni jiwe la gizani, atakayesema basi atakuwa ni mmoja mlengwa.
So umesema Saturday ni baada ya kwa sisi huku kwetu, yani itakuwa tariki 31 ndo wimbo huu tutakwenda kusikiliza kwa audio, tuende kusikiliza Sura Sio Roho.
Yeah. Yeah.
Na tumeona kwenye cover, sijui kwenye cover kuna mtu anaonekana ni kama anasalimia mtu lakini anaficha kisu. Hii ina maana gani ndugu?
Yaani ile especially nimebezi sana hata katika urafiki wa kawaida, kuna mtu bado kwa mbele anaweza akakuonyesha tabasamu, lakini kwenye kisogo kwa nyuma akawa bado anawaza kitu kibaya juu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaweza akakuonyesha furaha ya nje, lakini ndani ana huzuni juu yako.
Wow. To be honest, nasema mbele yako tunaongea, sipendi kuongea, umeshakata. Kwanza idea ya cover nimeipenda. Cover hii kuna mtu mwingine anaweza akaiona akashindwa kuelewa, lakini toka nianze kuona cover za waimbaji wa gospel hapo kule Marekani, hii ni ya kwanza ambayo inabeba uhalisia wa kazi ambayo inakwenda yani anyway, sawa. Mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa muda wako. Tutasubiri Saturday. Nafikiri wa mashabiki wa Masifa Entertainment na mashabiki wa ndugu Saint Stefani kutoka Marekani, mahali tofauti tofauti, watasubiri kazi hiyo kwa makini sana. So asante sana kwa muda wako ndugu.
Okay, na mimi nimeshukuru pia kwa kunikumbuka katika hili.
Asante.
Anayekukumbuka katika wakati ambao hauko ni jambo njema na la heri zaidi. Nashukuru pia.
Amina, amina. Okay, bye bye.
Bye.
So huyo alikuwa ndugu Seth Stefani, tumeongea naye, ametuambia kuhusu ujio wa kazi wake wa Sura Sio Roho. Nafikiri umemsikiliza hapo ambacho ameongea, na ukiangalia cover hii kuna mengi ambayo mimi nikiangalia imeniambia kitu gani. Ina kama giza amesema sema giza la roho. Kuna marafiki ambao unaweza kaongea naye na kuchekelea sana, wanasema oh, Papa Masifa hivi na hivi na hivi. Kama mimi hapa kwetu naweza nikakwambia mfano mmoja, nina watu wengi nikiongea nao wananipenda sana, lakini behind the scene siwezi kuamini na huwezi kuamini kitu ambacho huwa wananiongelea. Oh, Papa Masifa anaongeaga sana, sijui vitu vingi sana, lakini tunasema hivi, Masifa Entertainment ni ya kwetu sote. Sisi kazi yetu hapa ni kukupatia wewe yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment. Ulikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Bye bye.
Nitalitunza njia zangu nisije nikakosa, kwa ulimi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu. Nalikuwa sisemi mimi, nalinyama kimya mimi, karanga ikatoweka, maumivu yangu yakazidi. Huyu baba mwenye huruma kanishika mkono mimi, ndo maana naimba.
Sifa zake nacheza kwa rema zake, pasa nifurahie na nishangilie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, nazijua shida zangu, taabu zangu umezijua, wala kunachia mikononi mwa adui zangu. Nitalimidi jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zi kinywani mwangu daima milele.